Mimi kwamba tarehe 1 tunakwenda kucheza na Coastal Union.
Kwa hiyo hutaki kugusia chochote kuhusiana
No comment katika mwamuzi. Sitaki kuzungumzia katika hilo.
performance ambayo imeonyeshwa na vijana wako, imekuridhisha?
Imeridhisha. Niwapongeze vijana, wamecheza vizuri. Kimsingi vijana wamepambana. Dhamira ya timu, dhamira ya wachezaji, kuona namna ambavyo wanakuja kuchukua point tatu. Lakini siku zote tunasema kheri min Allah, shari min Allah. Inawezekana kwamba sisi tukawa na mipango yetu, lakini Mwenyezi Mungu pia akawa na mipango yake.
Kisugu, kabla mechi walikuwa wanasema mechi inaenda kuchezwa ni ya mtoto mjomba na shangazi. Kwa sare hii iliyotokea, unawaambia nini waliokuwa wanasema hayo?
Mimi nafikiri wewe ndio unatakiwa uende ukawauliza, watakuwa na majibu sahihi. Aidha kama mjomba na shangazi walikuwa wanacheza. Mimi nikiwajibia nitakuwa nafanya makosa. Kwanza nimezungumza mimi. Waliozungumza ndio watafuteni waulizeni. Shida inaanzia kwenu nyinyi waandishi wa habari, hamtaki kusema ukweli. Laiti hao wanaozungumza hayo maneno mngekuwa mnajibu kwa usahihi na kwa data, kuona namna ambavyo Azam na Simba wanapokutana kwenye pichi nini kinatokea. Maana yake wasingejenga mazoea kuja kuzungumza hayo ambayo wanazungumza. Usaidieni mpira waandishi, semeni, msiingie katika propaganda ambazo hazina msingi wote kwenye football. Wewe mwandishi, nikuulize kwa namna ambavyo ulivyoona mechi ya Simba na Azam ilivyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nazungumza naye, mechi imekwisha kwa suluhu. Mjomba na shangazi walikuwa wanacheza au timu za ushindani zilikuwa zinacheza?
Shida legend ndo alizungumza haya.
Nimekuuliza wewe mwandishi uliouliza swali, ulichoshuhudia ni kweli unathibitisha kwamba mjomba na mtoto walikuwa wanacheza au timu zenye upinzani zilikuwa zinacheza?
Nimeshuhudia Mzizima dabi.
Nimekuuliza siku zote timu gani umeshuhudia? Nilichokuuliza mimi, dakika 90 zimekwisha, Wamba wamegawana point kwa maana ya Azam 1, Simba Sports 1. Wewe ulivyoshuhudia na utaalamu wako waandishi habari ulivyosomea, mjomba na shangazi walikuwa katika uwanja Benjamin Mkapa wanacheza?
Hawakuwepo.
Nendeni mkawaambie waache propaganda za kwenye mpira. Waandishi, usaidieni mpira wetu, semeni, acheni propaganda hizi. Takwimu ziko sahihi kati ya Azam na Simba Sports pindi anafanyaje tunapocheza. Ushindani wa kweli unafanyaje? Unakuwepo. Moja ya kumbukumbu, Simba na Azam ilimeshawahi kutokea. Boshen ilitengenezwa Dar es Salaam Young Africans na Azam katika uwanja huu ili Yanga afungwe, Simba asipate nafasi ya pili. Kweli sio kweli?
Sijui.
Tumekosa sisi kucheza fainali ya Azam Federation Cup Lindi, Mtwara. Nyinyi waandishi mlikuwepo. We mwandishi, mtu anakuambia tunakwenda kushuhudia mjomba na shangazi, wewe ulikubali? Acheni,
Shida legend aliyecheza kwenye hizi timu ndo alizungumza.
acheni. Sisi kama Simba tunachukua nafasi hii, tunawapongeza wachezaji wetu. Tunajua dhamira na nia waje kupambana kupata pointi tatu, lakini kilichotokea kama mashabiki tunaendelea kuwaunga mkono. Tunajua ligi ni marathon, bado tunaendelea kupambana inshallah. Mwaka huu baya ubwela lazima kieleweke.
Mbona kama Kisugu umebadilika leo?
Nimekuwa mwekundu au mweupe?
Yaani kama vile umeamaki.
Sijamaki.
Matokeo kama hajakufurahisha.
Matokeo sisi tumekuja kwa dhamira kupata pointi tatu, lakini tumepata pointi moja, tumekubaliana ni moja ya matokeo ya nini? Ya football. This is football.
Mbona kama unamwachia nafasi mtani?
Hao ya kwako, ligi ni marathon. Sisi bado tunaendelea kupambana.
Mtani mbona kama akachekelea sana leo?
Wao lazima wachekelee. Moja ya vilabu bora katika bara la Afrika imepata suluhu na klabu ndogo katika bara la Afrika. Si ni wakubwa.
Ibwe katamba sana.
Kwa hiyo mdogo akija akipata suluhu, mwingine lazima afurahi.
Ibwe katamba sana.
Mwache endelee kutamba. Ametupa pointi 4 mwaka huu.
Eh?
Mwache endelee kutamba, ametupa pointi 4 mwaka huu. Nani anabisha? Ametupa pointi 4, mwache atambe.
Anakuambia hii ndo Azam sasa.
Nimesema hivi, moja ya klabu mwaka huu tuchangia sisi pointi 4 ni Azam Football Club. Kama anatamba Shimuibo mwacheni atambwe. Inawezekana anatamba kwa sababu timu yake pendwa anaipenda imechangia pointi 4, mwacheni atambe.
Amuoni kama ndio mnampa mtani.
Kwa ujumla ni kwamba Arajiga kwanza sio familia. Watu wanasema Arajiga ni familia, sio familia. Azam sio familia. Mmeona hao kwamba Azam sio familia, wako wamedhamiria leo ashinde. Ila bahati nzuri tumepata pointi moja. Angalau na sisi Yanga Afrika alifungwa. Kwa hiyo sisi kwa ujumla kwamba tumeshukuru kupata hii pointi moja siku ya leo. Lakini watu wako wanasema Azam eti ni familia, sio familia. Kwamba oh Arajiga kwamba nani ni familia, sio familia. Mmekiona kilichotokea siku ya leo.
Kwa hata kwenye dabi tena inawezekana
Na Arajiga hatumtaki, sisi tunataka tarehe 8.
apewe nani?
Apewe Kayoko yule yule. Mchawi mpe mwanao. Tarehe 8 apewe Kayoko. Najua atakataa kwamba oh haiwezekani kacheza mechi sijui na nini. Tarehe 8 bodi ya ligi wampe Kayoko achezeshe dabi yetu ya Simba na Yanga. Mchawi mpe mwanao, sisi tutakaa jukwani tutamwangalia.
Kwani Arajiga leo kawanyonga?
Kwa jumla ametunyonga mara mbili, katunyonga. Arajiga yule sio Arajiga huyu.
Sio kabadilika.
Atakuwa Sijui kashakuwa international, sisi tuseme kakaweje. Lakini Arajiga yetu tulikuwa tunamjua, sio huyu hapa. Azamu ile sio Azamu hii. Kwa hiyo hakuna familia. Leo tumecheza mpira, tumepata pointi moja kwa jasho. Hakuna cha familia wala ndugu yake familia. Kwa hiyo hakuna familia.
Kwa hiyo mnaenda kwenye dabi hamna familia yoyote.
Kwa hiyo tarehe 8 Yanga Afrika ategemee kipigo ndani ya Simba Sports Club. Kwa sababu ya vitu viwili. Namba moja, kwanza tumeshajeruhiwa siku hii ya leo. Pili, timu ikishajeruhiwa ikishakutana kwenye mechi inayofuata inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo tarehe 8 Yanga jipange, Simba Sports Club wenye kurudi katika kuongoza ligi ya.
Lakini kipi hasa kimewakwamisha? Mko mbele kwa bao 2-1, dakika za mwishoni mnaruhusu, lakini mchezo mzima mnaruhusu goli 2.
Ni aina ya uzembe.
Uzembe tu.
Kuna aina ya uzembe umefanyika. Dakika 3 zimebaki umepata goli 2. Kwa nini usiingize hata watu wakuja kuzuia? Ni uzembe ambao umefanyika, lakini tunaweka nipati ya mpira kwa sababu si magoli, goli limeingia. Lakini ile nao naita ni uzembe. Hata mwalimu mwenyewe atakiri kwamba ni uzembe umefanyika. Uwezi wewe unaongoza goli 2-1, bado dakika 3 au dakika 4 bado uingiza kufanya hata sabu ya kuzuga. Watu waingia hata watu alichelewa anakuja kufanya sabu baada ya kufungwa.
Kwa hiyo alichelewa kufanya sababu.
Uone kwamba ni vitu ambavyo ni haina faida tena.
Ilikuwa sababu haina faida.
Angefanya ile sabu baada ya kupata goli moja pale pale, angefanya sabu. Angeingiza watu wenye nguvu hata wawili watatu, wangeweza kuzuia, then tungepata ushindi siku ya leo. Leo tumepoteza point 3, mimi naita kizembe. Hatujapata point 3 kwa sababu ni uzembe ambao umefanyika dakika za mwisho. Ya wachezaji wamedelay, wakajua mechi wamemaliza, kumbe mechi mpaka filimbi mwalimu apige, referee apige, ndio utasema game imeisha. Lakini ukisema kwamba useme udelay ukitegemea kwamba mpira umeisha, ndio haya ametukuta. Huu ni uzembe wa dakika za mwisho, basi haina jinsi, tumepoteza point 3 kizembe kwa ujumla ya.
Mmeumia.
Tumeumia, hatuumia kidogo. Maana wapenzi wa Simba leo walitegemea leo ni ushindi. Na Azam tumetegemea kumfunga siku zote. Lakini leo tumekuja kupata sare ambayo sare yenyewe tumeitakia sisi. Sisi wenyewe tumeitakia sare. Kwa hiyo tumetolewa kiuzembe siku ya leo. Yaani pointi 3 tumepoteza kiuzembe kwa sababu ya mabeki kutokuwa makini. Angalia jamaa hakuwa anamsindikiza mpaka striker kwenda kufunga. Ni uzembe ambao umefanyika siku ya leo.
Alikuwa anamsindikiza nani?
Kwa hiyo alikuwa anamsindikiza siku sio beki yule, mimi nilikuwa mbali huku sio, lakini beki nilimwona anakimbia.
Lakini unajua ni beki.
Ni beki alikuwa anakimbiza naye. Pale usinge mkate tu atoe penalty. Kipa wetu anaweza kadaka. Lakini kumsindikiza mpaka anaenda kufunga kweli mimi sijaipenda. Kwa hiyo kwa ujumla tumepoteza pambano ambalo lilikuwa la muhimu la kutenda kutupa ubingwa. Ni pambano lilikuwa la muhimu na la msingi. Wana Simba siku leo wamesikitika kupoteza game hii siku ya leo.
Hadi yako ipo pale pale.
Ahadi ya kuchukua ubingwa iko pale pale, haijapotea. Maana tuna mechi karibu 10 mbele. Kumbuka Yanga Afrika atakutana na Azam, tutakutana naye sisi, tutakutana na Tabora. Yanga bado naye ana game, ana safari ndefu ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mwaka huu. Yeah.
Kila la heri mzee wangu.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Kwa ujumla ni kwamba Arajiga kwanza sio familia. Watu wanasema Arajiga ni familia, sio familia. Azam sio familia. Mmeona hao kwamba Azam sio familia, wako wamedhamiria leo ashinde. Ila bahati nzuri tumepata pointi moja. Angalau na sisi Yanga Afrika alifungwa. Kwa hiyo sisi kwa ujumla kwamba tumeshukuru kupata hii pointi moja siku ya leo. Lakini watu wako wanasema Azam eti ni familia, sio familia. Kwamba oh Arajiga kwamba nani familia, sio familia. Mmekiona kilichotokea siku ya leo.
Kwa hata kwenye dabi tena inawezekana
Na Arajiga hatumtaki. Sisi tunataka tarehe 8 apewe Kayoko yule yule.
apewe nani?
Mchawi mpe mwanao. Tarehe 8 apewe Kayoko. Najua atakataa kwamba oh haiwezekani kacheza mechi sijui na nini. Tarehe 8 bodi ya ligi wampe Kayoko achezeshe dabi yetu ya Simba na Yanga. Mchawi mpe mwanao, sisi tutakaa jukwani tutamwangalia.
Kwani Arajiga leo kawanyonga?
Kwa jumla ametunyonga mara mbili, katunyonga. Arajiga yule sio Arajiga huyu.
Sio kabadilika.
Atakuwa asijui kashakuwa international, sisi tuseme kakaweje. Lakini Arajiga yule tulikuwa tunamjua, sio huyu.